Mupo? Haya, tunafurahia rais kwa mambo ya barabara, mambo ya masoko na mambo ya stadium. So rais na gavana wetu nasema asante, maendeleo ya Nakuru ni hapo na rais ako hapa.
Nakuru oye! Nakuru oye! Rais, tunakushukuru sana kwa barabara ya Rironi mpaka Mau Summit, na nataka niunge mkono jambo ambalo Women Rep Liza Chelule amesema ya barabara ya Kapkures kwenda Pwani. Asante sana.
Nakuru hamjambo. Mheshimiwa Rais, karibu sana Nakuru County. Ni area ambayo tunapenda amani. Mimi naitwa Mheshimiwa Kirui kutoka Barut. Karibu sana, asante.
Nakuru oye! Hey! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuja Nakuru. Mimi nilikuwa Mbeere jana, nilijionea na macho, kazi ilikuwa safi. Congratulations sir. Asante.
Nakuru eh? Nakuru ah! Nakuru eh? Nakuru ah! Nakuru eh? Nakuru ah! Nakuru eh? Nakuru ah! Umefurahi kuona rais? Wapi nduru ya rais? Asante. Mimi, Your Excellency, ningetaka tu kutoa shukrani kwa niaba ya wakaaji wa Nakuru na sehemu zote za magharibi, kwa sababu hii barabara itatushikilia kiuchumi. Wale wanafanya biashara hapa kwa soko, sisi tuko wakulima huko, itashikilia kila mtu, na hata vijana wetu wataweza kupata pesa. Barabara kubwa ile ambayo tumefanya ilikuwa ni Thika Road, ilikuwa ni 40 kilometers. Hii ni mara nne ya Thika Road. Utajiri ambao utakuja hapa, mwanze kujiandaa kwa mfuko. Tunaelewana? Kwa hivyo rais ametuletea zawadi ya sikukuu, zawadi ya Krismasi, si ni kweli? Si ni kweli? Na mundu eka wega arĩhagwo na kĩ? Mundu eka wega arĩhagwo na kĩ? Kwa hivyo mimi naunga rais mkono na ninaomba hata katika awamu yake ya pili tumuunge mkono ili barabara yetu na maendeleo ifanyike. Asanti.
Harambee! Watu wa Nakuru, tumesikia kazi iko. Mtukufu Rais, tumefurahi sana. Mungu akubariki.
Harambee! Form ni gani? Two-term. Kwa majina ni Anthony Kamau, Deputy Speaker Nakuru. Mimi natoka Mzee Wanyama, kuna barabara huko, niangalilie rais. Asante.
Hamjambo, hamjambo. Kwa majina ni Gatuso Bernard Maina Kariuki. Tunashukuru rais kwa kuleta maendeleo ya barabara na yale ingine yote. Asante, Mungu awabariki.
Watu wa Nakuru hamjambo? Asanteni sana, asanteni sana. Yangu ni jambo moja tu, jambo moja. Rais alienda Mombasa, niwaambie kile alisema. Rais alienda Mombasa akasema kitendawili, kitendawili. Alisema nyegeni, nyegeni na imani. Asanteni sana.
Viongozi wamesema hii barabara tunajenga, tumesema hii barabara ambayo tunajenga, ile local content kawaida kwa sheria ni 40%, lakini kwa hii barabara tumesema local content ikuwe 60%, ndio watu wa Kenya wapate faida zaidi kwa ujenzi wa hii barabara. Na vile vile nimesema kutoka pale Kungste mpaka Eveready tutaweka barabara ya ghorofa ya juu ambayo itapita hapa Nakuru, tuhakikishe ya kwamba watu wa Nakuru wasisumbuliwe na ile magari inapita, Ili tuweze kuondoa msongamano wa magari hapa Nakuru County. Nakuru hoye! Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi, nione tuendelee, tuendelee. Basi mimi Nakuru nawapenda sana. Hapa niko na Mheshimiwa Mwalimu kutoka Kuresoi South, mpigeni makofi. Hapo niko na Mheshimiwa Chebor kutoka kule Rongai, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Mutai kutoka Kuresoi North, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Ngeno ambaye ni PS wangu, mpigeni makofi. Cheroro, mpigeni makofi. Niko na Mandago kutoka Uasin Gishu, mpigeni makofi. Na watu wengine wote, na sisi wote ni timu moja. Mimi nawapenda sana Nakuru, asanteni sana. I love you the great people of Nakuru. Mungu awabariki. God bless you. Na tunapenda na tunashirikiana na nyinyi. Asanteni sana.